Info Channel. Subscribe.
So tupo na Niva hapa, moja kati ya mwigizaji ambaye alihudumu vizuri kipindi cha Grace Mapunda. Bana, kwaje bro?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Ya kama da.
Bana, leo tumekusanyika kwa pamoja hapa Leaders na jambo kubwa ni kuhusiana na kusherehekea yale mazuri ambayo amefanya dada yetu. Ukiwa kama ni mmoja ambaye ulifanya naye kazi, unaweza kumzungumzia katika upande gani?
Upendo na amani, ni mtu akujishusha, hajagombana na mtu. Hivyo, yani ni mtu ambaye muda wote anafurahi.
Tumeona leo katika msiba wake watu mbalimbali wakijitokeza kwa wingi. Hii inakupa picha gani?
Yaani picha hata mimi nikifa siku watajitokeza kwa wingi. Hivyo yani, na mimi pia nikifa siku watu watajitokeza kwa wingi, naamini hivyo.
Lakini kuna maneno ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Tulimuona pia ndugu yetu Mwijaku akitoa shutuma kwa wasanii wa Bongo Flava kutopenda kuhudhuria misiba ya waigizaji. Ili kwako na lizungumziaje?
Mfuate Mwijaku mwenyewe, nadhani yupo, ana sababu zake za msingi. Ila sisi kawaida yetu siku zote mtu akishafariki waga mara nyingi tunakusanyana. Kwa Bongo Movie tulivyozoea. Kwa wao kama hawaje katika misiba yetu sisi sawa, lakini miongoni mwetu sisi wale ni marafiki zetu. Kwa akitokea limemtokea msanii Bongo Flava atatokea.
Nataka nifahamu kwa upande wako unawatazama.
Akiupande wangu mimi sina jibu lolote. Mimi ninachojua tu aliokuja ni nani, katukimbilia kwenye shida. Maana hii ni shida na hii pia ni ibada, katukimbilia kwenye ibada.
Sawa Niva, mashabiki wangependa kufahamu taarifa za msiba.
Yeah.
Kwa umri wangu mimi ni mamangu Grace Mapunda, ulizipokea lini na vipi taarifa ya kabla hajapatwa na mauti, labda kuumwa kwake na
Kuumwa najua kwa sababu hata tulivyoenda naye Moshi alikuwa anaumwa. Kuumwa najua muda mrefu tu anaumwa. Na mimi Grace Mapunda nimeanza naye sanaa tangia shirikisho msanii Afrika. Sisi tuko chini ya Masinde. Kwa hiyo namuelewa vizuri mamangu, matatizo yake ya sukari na hayo mengine yaliyotajwa nayajua.
sawa.
Kwa hiyo taarifa kuzipata nilikuwa niko Njombe. Kwa hiyo nilikuwa natoka Njombe narudi Dar. Niliishia Iringa kidogo, nilikuwa na mambo yangu na watu wangu wa Iringa. Kwa hiyo ninarudi Dar, nimerudi Dar, lakini taarifa ilikuwa tayari nishazipata, simu ilikuwa imeisha chaji. Kwa hiyo mke wangu ndo akaja akaniambia bwana, kuna taarifa Grace Mapunda amefariki. Na amefariki
Kwa maana tunazungumzia juma ngapi juzi?
hiyo juzi. Si umeelewa? Ah, okay. Huenda tu mitandao nini naongea kwa sababu ashamjulishia mara ya kwanza nini na nini. Oh, kwa cheki kweli kuangalia kweli kafariki, kwenda kwake kweli nikuta tu ameweka tenti tayari mtu kashafariki. Kwa hiyo maana kama kashamaliza tayari mwendo wake. Kwa hiyo nilizipata kipindi nilikuwa niko safari. Kwa hiyo nafika nyumbani ndio hivyo, na nilikuwa na drive kwa sikuweza kunini. Sikuweza kusema eti na concentrate na simu afu ni concentrate na barabara.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kufika nyumbani sasa, mama watoto,
Ah, alivyoniambia inabidi niondoke tu. Ya, soma mama watoto ni mpenzi wangu naishi naye, sijazaa naye. Wapo ninaozaa nao. Sio kanigombanisha kupitia interview kwamba kuna mtu labda anaishi naye mama watoto. No, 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 no. Ni mpenzi wangu naishi naye kwa sasa. Umeelewa ndugu yangu eh? Na mshenga wangu mimi atakuwa Kajenjere. Mwenye TV hii ndo mshenga wangu. Na anamjua vizuri.
ukaribu wako wewe na Grace Mapunda ukoje?
Ah, ni mama ambaye namheshimu na ukaribu wangu ni kwamba kwenye kazi, na ukaribu wangu ni kwamba ni mama ambaye nimetoka naye mbali, tangia Shima, msanii Afrika. Ni mama ambaye ni mwenye upendo na ni mama ambaye hapendi ugomvi na mtu na hana shida na mtu. Tena mimi ndio nishamzinguaga sana. Mimi hapa. Mimi mama nishamzinguaga sana. Hadi kwenye safari ya kampeni pia nishazinguaga. Mimi si kaida yangu nanijua tena nikishapata mambo yangu ya unywaji mtu akinizingua. Lakini Mungu alinisema pia nikakiamsha. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tayari anajua mwanangu afu wewe bwana ukikaga vitu vyako hebu acha. Niambia sawa. Kwa hiyo mambo kila kitu alisha hivyo. Kwa hiyo ninamfahamu ni mtu ambaye mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye kukusanya watu wakae kwa pamoja. Na ndio maana safari yake ilivyokuwa nzuri. Haya ni majibu ya kwamba huyu mtu aliishi na watu vizuri. Yeah.
Ukitazama sasa kwenye tasnia tunamalizia, ukitazama kwenye tasnia sasa, ni nani ambaye unamuona labda ataziba pengo lake kwa unavyotazama?
Kuna swali lingine tena ndugu yangu? Mtu akishafariki anaga pengo la kuzibwa, mzee wameondoka wengi na pengo halijazibwa. Sawa. Maisha yalivyo kwamba huyu akiondoka mwingine atakuja kwenye nyadhifa nyingine. Pengo lake marehemu Grace Mapunda haliwezi kuzibwa. Kwa hiyo sio kuna ataanza kutokea mtu akaziba pengo lake. No. Pengo lake ile ni pengo tayari. Kwa mfano kama jina lako ukishavungoa jino ukiziba unaziba ni photocopy, sio ile original kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Interview imeisha jamani, ndio tukaage kule. Au sio? Oya.
Okay, poa.
Pamoja sana ndugu zangu.